Ili tupate mapato ya kuja kutusaidia kuiendesha serikali yetu. Vile vile shughuli za utalii, hatutafikiria tu kila siku mtu akija hapa kaangalie nyama, kaangalie simba, sijui kaangalie kiboko. Kwa nini kiboko bwana? Kuna maeneo mengi ya kale, kuna Kilwa, kuna Mafia kule, kuna Kigoma kule, kuna Bagamoyo, kuna maeneo ya vivutio vya kale, kuna vivutio masuala ya michezo na kadhalika. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba utalii wa matibabu, michezo na kila kitu tunaofanya kwa kina ili tupate mapato yetu ambayo yatatusaidia. Na ukiangalia kiwanja hiki, zamani nakumbuka nilipokuwa kijana mdogo kulikuwa na tunacheza mpira maeneo haya. Siku hizi hata magoli yale ya miti siyaoni hapa sana. Kwa hiyo tutahakikisha miji yote, vijiji vyote tunahakikisha kuna maeneo ya kufanyia michezo, kwa sababu afya ya mtu ni kufanya mazoezi na mazoezi ni michezo, na mtu ili awe na afya sharti apate mazoezi ya kutosha. Na kama alivyosema mwenzangu kuhusu maeneo maalum ya uchumi, special economic zones, hii ndio habari ya mjini, wanasema Waswahili. Miaka ya nyuma tulipanga, nilipokuwa serikalini, kwamba Mtwara, Dar es Salaam, Bagamoyo, Arusha, Tanga, Mwanza, Misungwi, Kigoma na kule Songwe, tutatengeneza maeneo maalum ya kiuchumi. Haya ni kama kongani za viwanda, ingawa sio kama exactly, yani ni kongani za viwanda ambapo bidhaa yake 80% kwa ajili ya ndani na 20% kuuza nje. Lakini kwa sababu ya mtazamo hauko vizuri, tukashangaa vitu vyote vimekufa. Sasa sisi tunataka tufanye mabadiliko kuhakikisha kwamba maeneo hayo tuliyopanga yote yafanye kazi ili viwanda vizalishwe katika maeneo hayo kuleta ajira na kuleta kidogo pesa kwenye serikali. Lakini vile vile tunataka kuimarisha masuala mbalimbali, masuala ya barabara, masuala ya reli. Kama alivyosema, barabara kama hii hapo ni shida tupu. Barabara zinatakiwa ziwe na sehemu ya kupita magari, kuwe na sehemu ya wapanda baiskeli na watembea kwa mguu. Maana hapa ni mjini bwana. Wewe kwa nini utembee ukiwa na wasiwasi ya kugongwa? Kwa barabara.
Na mtazamaji wa TBC1, hapo ni katika viwanja vya Mbagala Zakhem ambapo mgombea urais kupitia chama cha ADA TADEA George Busungwa akinadi sera za chama hicho. Mara hii jukumu letu ni kuhakikisha sera za vyama vyote vinavyoshiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu unazifahamu kwa utuo. Na moja kwa moja tunaelekea pale Buhigwe ambapo mgombea nafasi ya urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi tayari yupo jukwani kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza katika eneo hilo.
Basi tutasimamia maadili. Nchi imeporomoka kwa maadili. Baba wa maadili, watoto wake ni wengi sana. Ukiwa na maadili hutokuwa mwizi. Ukiwa na maadili hutokuwa dhulma. Ukiwa na maadili kuwa muuaji. Ukiwa na maadili kuwa mbakaji. Ukiwa na maadili hutokuwa kwa chochote kile kibaya. Maadili yatakulinda. Sasa tuwe wa kweli. Sema nchi yetu leo hakuna maendeleo yaliyofanyika, tutaingia kwenye uongo. Kwa sababu mimi mwaka 2015 nilikuwepo hapa Buhigwe, hapa kijijini huko, nilikuwa napita hapa, kuna manani hapa, mavumbi matupu hapa. 2015 vumbi tupu kuelekea Kasulu. Lakini leo nimepita kwenye barabara. Sasa ni mgombea urais nije hapa nitukane watu kwamba hakuna kilichofanyika, si kweli. Maendeleo yamefanyika, lakini na sisi NCCR Mageuzi tuna haja ya kuyaboresha zaidi.
Ikiwa leo unapita kwenye lami, tunataka kwenda Kasulu, upite kwa treni ya mwendo kasi. Dogo hilo. Sasa kuyafanya hayo ni lazima kuwe na maadili. Maadili yanavunja uhuni, maadili yanavunja wizi, maadili yanavunja ubadhirifu. Nchi imekosa maadili, kila mtu anajifanyia anavyotaka. Nchi ina madiwani, nchi ina wabunge, nchi ina wenye vitu wa serikali za mitaa, nchi ina ma-OCD, nchi ina ma-RPC, nchi ina kila kitu. Lakini yanayofanyika huku mitaani ni ya kihuni kwa sababu ya kukosa maadili. Leo mnamuona mtu mzima mitaani kunatengenezwa disco siku za sikukuu. Maadili yanasema kwamba ngoma za sherehe zisiwe katika mitaa, ziwe katika nyanja maalum. Lakini watu wanachukuliwa, watoto wa darasa la pili wanapelekwa disco toto. Huyu unampeleka disco toto, unamtengenezea maadili gani huyo? Tena ni mtoto wa kiongozi, wa mwenyekiti wa mtaa, wa diwani, wa wapi? Yapo hayo. Huyu atakuwaje kesho? Ukiuliza rushwa, yule bwana kajenga banda pale, katenga disco pale, kawapa rushwa watu, kapewa rushwa diwani, kapewa rushwa DC, watu wanafanya mambo ya kipuuzi. Serikali ya NCCR Mageuzi hili itapambana nalo, na hatuto mchukulia mtu huruma kwenye hilo, kwa sababu atatuharibia watoto wetu. DC tukikukamata kwamba wewe ndio umetoa kibali, mkurugenzi tukikukamata kwamba wewe umetoa kibali cha kuwekwa baa ndani ya mitaa na kupigwa ngoma usiku watu hawalali, eti kwa sababu umekula rushwa, we tunakukamata, tunakufukuza kazi na tunakufunga gerezani. Lazima tuende kwa maadili. Kwa sababu ya rushwa tu 200,000 300,000 unauzi watu 300. Kweli huo ni ubinadamu? Haya mambo tutapambana nayo, hatutomruhusu mtu kufanya hivyo. Na kuanzia sasa, madiwani wangu na mbunge wangu, mwanze kuadresi baa zote zilizoko mitaani. Tukiingia tu Ikulu, aliowaruhusu hao tunapambana naye, kila aliotoa kibali tutapambana naye. Watoto wetu watakuwaje? Maadili yanakosesha watu afya. Maadili, kukosekana kwa maadili, watu wanakufa hovyo. Hospitali mtu unakwenda kwa sababu tu wewe ni maskini, wewe sio kiongozi, wewe sio mbunge, wewe sio katibu mkuu, wewe sio DC, mtoto wako unashinda kutwa mpaka unaamua kurudi nyumbani, hapati tiba. Kwanza ndugu zangu, nataka niwaambie watu wangu wa Buhigwe,